Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mwenge pale napiga debe. Peku peku yani, napiga debe, napiga watu debe Mwenge pale kituoni. Watu kibao wananijua.
Wewe.
Peku peku yani nimezalolika hadi na kuku. Kuku akiniona yule pale mteja.
Lakini leo hii ndo mtu ambaye unaenda kumiliki bilioni ngapi? Umesema hoteli ya bilioni na inajengwa Kigamboni.
Najenga Kigamboni, alafu vile vile nasaidia watu, nimeajiri watu pale. Pale katika sehemu ambayo mimi nipo. Sio zaidi ya watu labda 150 kila siku wanapata daily bread kupitia mimi.
Sio kinyonge. Yes, leo najua nakufurahisha sana kwa sababu nakuletea interview ambazo zitakufunza, zitakuelimisha na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Mr. Mapromo na kwenye the interview leo niko na Emmanuel, mtu ambaye kwenye mziki anajua vitu vingi na alikuwa mwanamziki tokea kipindi hicho mpaka sasa hivi anazijua harakati nyingi za mziki. Kikubwa kaa na sisi na endelea kusubscribe channel yetu kama bado hujasubscribe ili uendelee kupata vitu ambavyo kila siku tunakuwekeaga hapa hapa. Mambo vipi bro?
Poa ndugu yangu.
Mzima kabisa.
Poa kabisa.
Au sio?
Yep.
Tuseme ni hongera kwa sababu nyie ndo watu ambao mmehakikisha game limefika huku sasa ambako wasanii wamekuwa wakijenga wakiwa wamebadilisha maisha yao kupitia sanaa ambayo mnyie mmeipambania. Nini unajivunia unachokiona kwa sasa hivi tofauti ambacho hakikuwepo kipindi kile?
Unajua kipindi cha nyuma wanamuziki walikuwa na passion. Wanamuziki wa kibongo walikuwa wanaopenda muziki, walikuwa wanaofuatilia na walikuwa wanajaribu, walikuwa wanashindana kuimba message. Ndio kitu kikubwa cha nyuma ambacho kilikuwa kinafanyika. Kulikuwa hamna pesa, umeona eh? Lakini wanamuziki walikuwa wanaopenda muziki. Na kama ukiangalia katika miaka yetu sisi, watu wengi walikuwa wanafanya pia muziki kwa kuiga Ulaya.
Mlikuwa ni mnasikiliza mbele then mnakuja kufanya kama copy yani.
Ya, kwa sababu kipindi cha nyuma kama Bongo ulikuwa hamna wanamuziki wengi. Nakumbuka kipindi kile kama kulikuwa kuna Justin Galinoma, umeona Justin Kalikawe, umeona kabla Mr. Two huyo hapa, umeona eh? Kwa hiyo kipindi kile kulikuwa si wanamuziki wengi bado.
Wakina profesa bado walikuwa, Profesa Jay alikuwa bado
Kipindi hicho ilikuwa miziki mingi, ilikuwa miziki ya bolingo, wakina Kanda Bongomani, wale Bongo hapa tulikuwa tunasikia sana miziki ile wakati kizazi chetu kwa bado hakijaingia katika muziki.
ndio alikuwa anafanya vizuri.
Lakini sasa kipindi hiko kuna mtu anaitwa Saleh Jabri.
Ndio alikuwa anafanya.
Huyo Saleh Jabri ndo aliingiza yani ile kidogo ladha ya Kiswahili ndani ya Bongo. Ndo makundi mengi yakaanza kuzaliwa. Lakini sisi tulianza kuimba kipindi kile ambapo wakina Professor J, wakina Mr. Two tayari washaanza.
Ndo
Sisi tukaunda kundi ambalo lilikuwa linaitwa Watengwa.
Watengwa.
Watengwa Family.
Ambapo humo ndani washiriki walikuwa nani na nani, unaweza ukatumentionia kwa
Katika Watengwa nilikuwa mimi Kachubi Mkristo, kuna mshikaji wangu anaitwa Eliudi ambaye ni marehemu, kuna Tonkwisa Crazy, kuna Vumilia Shayo. Lakini sasa lile kundi tuliweza kurekodi nyimbo mbili tu
likafa.
likafa. Nyimbo ya kwanza ilikuwa inaitwa Mtengwa, nyimbo ya pili ambayo tulifanya Watengwa Wateule ilikuwa inaitwa Zero Distance Mbanano, ambayo tulifanya Watengwa na Wateule.
Hivi Watengwa hawakuwahi kuwa Arusha kweli kama sikumbuki vizuri?
Wale Watengwa wa Arusha waliiga jina letu sisi, sisi ndo Watengwa wenyewe original, wenyewe wanajua sisi ndo Watengwa. Umeona?
Na kipindi kile kulikuwa hakuna hii kulisajili jina lako na nini kwa.
Kipindi kile kulikuwa hamna, yani kwa sababu sisi tulishindwa kuendelea kwa sababu sisi kundi zima tuliingia kwenye madawa ya kulevya.
Ni kati ya watu ambao pia mliingia kwenye matumizi ya madawa.
Tuliingia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo tukashindwa tena kufanya mziki. Kwa hiyo baada ya muda tukaja tukasikia tu kuna kundi linaitwa Watengwa lipo Arusha, ambao wale sio walikuwa na kipato, kwa hiyo wanafanya recording, promotion na vitu kama hivyo.
Promotion.
Lakini kwa napo kwa sababu sisi ni Watengwa na wale ni Watengwa, kwa hiyo Watengwa jumlisha Watengwa wote ni Watengwa, twende kazi. Kwa kukawa hamna beto yani.
Hatari sana. Tupitishe maisha yako kwenye utumiaji wa madawa ya kulevya ilikuwaje? Ilikuwaje ukajikuta kwenye utumiaji na uliwezaje kutoka sasa?
Unajua mimi kwenye mambo ya madawa siwezi kumlaumu mtu. Kwa sababu siwezi kuilaumu serikali, siwezi kumlaumu babangu, siwezi kumlaumu mamangu. Mimi najilaumu mwenyewe tu kwa sababu nilishindwa kufanya chaguo sahihi, unajua eh?
Mimi madawa tuseme mtu ambaye alinishawishi ni mwanamke wa kizungu, nilipata mwanamke wa kizungu ambaye yule alikuwa ametokea Sweden.
Mko na mahusiano.
Ya, yeye alikuwa anatumia na mimi kwa sababu demu wangu nampenda nini, nilikuwa na mimi nitumie ili tuweze kukopi. Kwa hiyo nimetumia naye kama mwaka, karudi kwao, mimi ukaniacha na uteja mkubwa, kwa ndo hivyo.
Hela huna.
Hela sina, kwa hiyo ikabidi sasa nianze kuforce ili kuweza kupata madawa, nipate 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 na kupata na kupata, ndo hivyo.
Kuna mtazamaji wetu anakuona anajiuliza kwamba ni madawa ya aina gani ambayo yalikuwa anakupelekeza, kwa sababu kuna aina nyingi za madawa. Madawa gani wewe ulikuwa unayatumia?
Unajua hapa Bongo madawa, tuseme kama madawa, unasema madawa yamebadilika, unajua. Yaani kila baada ya muda inakuja aina mpya ya madawa. Mimi kipindi kile ambacho mimi nilikuwa nafuta madawa, kuna madawa yanaitwa brown sugar. Ambayo hiyo brown sugar hapa kwa Bongo hapa kunapatikana Tegeta tu. Umeona eh? Kuna
Na kipindi cha Tegeta silikuwa bado kabisa.
bado kuna watoto fulani wa Kirangi ndio wanauza hiyo brown sugar kipindi kile. Kwa hiyo ikatoka brown sugar ikaja white. Ambo ni heroin ambayo ilikuwa inafungwa kwenye vipakti vya nylon.
White sugar.
Ikaja hiyo ikatoka, ikaja kuuzwa heroin lakini katika mfumo wa kama vijiwe hivi. Sasa hivi sijui, lakini mimi nilishia hapo kwenye hivyo vijiwe. Umeona, ndio hayo madawa ambayo mimi nilikuwa nimetumia. Nilivuta bangi kidogo, lakini bangi mimi naona kama inanisumbua tu akili. Nikaachana nayo, nikawa napenda sana kuvuta unga.
Kitu ambacho yani kwenye maisha yale sasa uliyowahi kuyapitia ya kuvuta unga na vitu kama hivyo, ni kitu gani hutokaa ukakisahau kwenye hicho kipindi, na ilikuwa kwa muda gani?
Mimi nimevuta kwa miaka karibu 15. Unajua katika miaka 15 kuna vitu vingi sana vimehappen pale. Umeona eh? Kwa sababu nishawaribia sana watu, nishawaibia, nishaenda jela in and out. Umeona? Sema kitu kikubwa ambacho mimi kilinishawishi kwa sababu kuweza kuacha, nilikuwa nataka nifungwe kama miaka 30 kwa sababu kuna mtu tulimkaba. Kumbe huyo mtu ambaye tulimkaba ni mtu ambaye anatujua.
Wewe
Yeah, kwa hiyo kesho yake walinikamata mimi, lakini mimi niweza kukimbia. Kwa hiyo natoka mapolisi.
au uliwatoroka mapolisi? Najua una enjoy sana kwamba leo ninakuletea exclusive interview ambayo wewe huwezi kuipata sehemu yoyote. Una enjoy pia na wewe unataka kujua uliwezaje. Na kipindi hicho pia ulikuwa na mwili huu au ilikuwaje?
Kipindi hicho nilikuwa na mwili mkubwa. Kwa sababu mimi nilikuwa navuta unga, lakini nilikuwa nimechoka, lakini sijachoka vile sana yani, kwa sababu nilikuwa unajua pia uvutaji unga nao umegawanyika, umetofautiana.
Umetofautiana. Kuna wale kabisa
Kuna wengine wanavuta unga hata hajasoma hata darasa moja. Kuna wengine ambao mtu anaanza kuvuta unga baada ya kumaliza sekondari, kumaliza shule, unajua eh. Kwa hiyo tunakuwa tuna viakili akili kidogo vya kujitambua eh. Umeona? Kwa hiyo wale polisi mimi niliwatoroka Bagamoyo. Kwa hiyo baada ya kuwatoroka na mimi huku nikawa sasa nikikamatwa inabidi niende jela miaka 30 kwa sababu nilikuwa na vidhibiti vyote yani na ushahidi wote wa mimi kufanya kile kitu. Kwa hiyo ikabidi mimi nikaenda Sober House Zanzibar rehabilitation ya.
Ili ukajifiche kule.
Ili nikajifiche kule kwa sababu nilikuwa siamini kwanza kwamba unga unaweza ukaachika. Kwa hiyo nilivyoenda kule nilivyokuta jinsi wanavyofundisha na jinsi wanavyoishi, na mimi nikaweza kupata siku moja bila kuvuta madawa ya kulevya, wakati mimi nishajaribu karibu miaka 8 kutaka kuacha lakini nilishindwa. Kwa hiyo kuna hichi kitu kinawezekana, kwa hiyo nikaweza kuacha.
Baada ya kukaa soba kule ndo ikauka. Kwa wasanii wa zamani wengi mpaka sasa hivi wapo, lakini wengi wa zamani walipotelea kwenye hiyo njia ya madawa ya kulevya, na so kwa Tanzania tu, hata duniani huko. Unahisi kwa nini wasanii ndo wanahusishwa sana na madawa? Unahisi kwa nini wao na kuna watu wengine wa kawaida hawa so sana kama wasanii?
Unajua mimi kitu hichi kuna kitu ambacho naweza nikakwambia kwamba hii ni akili ya mtu tu. Hii sio kwamba labda wasanii au ndo wanatumia sana madawa, kwa sababu kuna watu wengine najua sio wasanii na madawa wanatumia.
Kabisa.
Kwa sababu labda anaweza mimi nikasema vipi, unajua? Oh, mimi sikai Kariakoo. Mimi nimeacha madawa, kwa hiyo sikai Kariakoo kwa sababu pale Kariakoo kuna watu wengi wanavuta unga, lakini ukumbuke pale kuna watu wamezaliwa Kariakoo pale mpaka wamekufa Kariakoo, lakini unga hajavuta.
Ndo kuna
Kwa hiyo ukimwona mtu anatumia yale madawa, au sio eh? Kwamba yule usiangalie anafanya nini.
Wewe angalia ni ujinga wake mwenyewe tukashindwa kufanya chaguo sahihi.
Kabisa.
Awe msanii, awe padri, awe nani, awe nani, yani ni yeye mwenyewe ujinga wake tu kushindwa kujua, yani kuchanganua kwamba kitu gani sahihi cha kufanya.
Kabisa. Kwa hiyo miaka 15 jumlisha ambayo ulikaa sober house ni kama miaka mingapi? Ikawa kama miaka 20 au mingapi?
Hapana, so basi mimi nilikaa miezi 5 tu, lakini mimi mpaka sasa hivi toka niache na miaka kama 12.
Tokea umeacha na hujihusishi kabisa.
Sijui.
Hapo hapo. Kwa hiyo baada ya kutoka kwenye ile miezi mingapi ambayo umekaa sober house, haukukamatwa tena au ulikuta kesi ilishakuwa kidogo?
Baada ya kuacha unga nilikutana na yule jamaa nilomfanyia matukio, lakini aliponiona naona mwenyewe aliona aibu kwa sababu nilikuwa nimechange. Nilikuwa nimebadilika yani. Kwa hiyo mwenyewe naona hajawahi kunifuataga tena. Naona likausha, mimi nikakausha, tukakaushiana, maisha yakaenda.
Kabisa. Kwa alikuwa mtu mwema kwako.
Yeah.
Safi sana. Sasa mziki ndio tunataka kurudi kwenye game pale. Baada ya ile kundi kuwa kama mmeingia kwenye utumiaji na ni wote ama ilikuwaje?
Wote sisi wote tuliingia kwenye madawa.
Na wenzako wapo ama wali?
Kuna mshikaji wangu mmoja alikufa na overdose, anaitwa Eliudi. Kuna mshikaji wangu mwingine anaitwa Tonkwisa, sijui mimi yuko wapi. Na kuna mshikaji wangu mwingine anaitwa Basta, yeye yuko Norway.
Na mpaka sasa hivi
Mpaka sasa hivi, lakini yeye mtu wa pombe sana. Alafu kuna mwingine Vumilia Shayo, mpaka sasa hivi yeye ni mtu wa kuingia, anavuta unga anaacha, anavuta unga anaacha, sio mtu ambaye ameweza kuacha moja kwa moja.
moja kwa moja.
Mtu wa in and out katika madawa.
Kwa hiyo mziki uliishia pale au kuna kipindi bado mlikuwa mkikutana mnaendelea? Ilikuwaje?
Yaani muziki uliishia pale. Tulikuwa wasikilizaji tena.
Mkawa mnamsikiliza Sugu, Professor J na wakina Ngwea Ngwea hawa.
Habari ya muziki pale ndio ilipoishia.
Kuna uwezekano unaamini kuwa isingekuwa swala la madawa, wewe ungekuwa msanii mkubwa sana Tanzania na duniani?
Hapana. Mimi sio siri, mimi muziki ulikuwa sio hobi yangu. Umeona ile ilikuwa ni na magrupu tu ndio tunaingia kwenye muziki. Lakini mimi mwenyewe muziki kama muziki ilikuwa sio kitu ambacho nakipenda kihivyo yani.
Unakipenda.
Kwa najua tu hata kwanza mwenyewe na kisembe.
Huo muziki unaufanyaje?
Kwa hiyo yani ilikuwa sio kivile yani, unajua mimi napenda sana uandishi. Mimi napenda kwa mtu kuandika vitabu nini. Labda ningefanya muziki na nilikuwa nafanya muziki vile ili kuweza kunipa mimi akili ya kuweza vitabu kwa vitabu vyangu, lakini sidhani kama ningeendelea na muziki.
Tengeneza vitabu vyako. Na mpaka sasa hivi hiyo ndoto ya kuandika vitabu na nini hujaifanikisha bado?
Hii bado, lakini ndo dream yangu kwa sababu sasa hivi nipo na program ambayo nataka nifanye naye, kama unamjua Yeriko Nyerere.
Yeriko Nyerere, yes, namjua vizuri. Ila la saba ulimaliza
Saba nimefaulu vizuri, nimeenda special school Azania. Kipindi hicho Azania kwenda mpaka uwe na max kama 140 hivi, kwa sababu kipindi hicho maswali 50 unatakiwa upate labda alama 49, 48, 45 ndio unachaguliwa Azania katika mtihani mmoja.
kipindi hicho, yani akili inatakiwa
Mitihani ilikuwa mitatu tu. Kuna Kiswahili lugha, kuna mtihani wa Kiswahili, mtihani wa English na mtihani mwingine, mtihani kama mitatu tu ambao max yake jumla 150.
ili uende huko
Yaani max jumla zote 150, lakini at least upate labda kwenye 140, 130, 135 ndio unachaguliwa Tanzania.
30. Na wewe ulifanikishwa kwenye hilo, lakini bado ukashindwa kuendelea.
Yes, nikashindwa kuendelea kutokana na kujifanya mtoto wa mjini.
Kuna wakati ukiyafikiria maisha ya nyuma unajutia sana.
Hapana, siajutii kwa sababu mimi ile ni somo ambapo mimi nipo na shukrani, unajua Nipo na shukrani na mapito. Mimi sio mtu wa kulalamika, kwa sababu labda maisha ya nyuma yale niloishi ndio amenifanya mimi leo nioje, unajua.
Kabisa.
Kwa sababu labda nisingepitia kule, ningepitia la labda sasa hivi ningeshapata maukimwi, nishakufa, nishapata maajali.
Kabisa.
Au vipi? Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nipo na shukrani yani.
Kwamba huenda kilikuwa ni kipindi sahihi pia kwako.
Mimi nipo na shukrani katika kila step ya maisha yangu. Mimi nachukulia kama changamoto, mimi nachukulia ni kama zawadi, unajua.
Kabisa.
Mimi ikitokea changamoto naona kama changamoto nachukulia kama mtu kanipa zawadi ya Mercedes Benz vile.
Ukipata changamoto kwenye maisha
Mimi changamoto naichukulia kama zawadi, mimi sichukulii kama yani kama changamoto. Mimi nachukua kama zawadi ya mimi kuweza ku grow up, kwa sababu unapopata changamoto ndo muda ule unakuona unajifunza a lot of stuff, alafu unakuona Unakuwa.
kuwa. Safi sana, kitu kikubwa. Kwenye lifestyle yako kabisa. Kitu gani, moment gani ambayo ukikumbuka mwenyewe unabaki kusema ila kweli nilikuwa mtu fulani, ambao unaweza ukashare na sisi pia?
Mimi na moment nyingi mwanangu. Mimi na vitu vingi sana.
Tupe hata moja.
Mi moment ambayo
Yaani kuisahau inakuwaga kazi sana yani.
hiyo kuisahau mshikaji wangu, hiyo kabla bado sijavuta unga hiyo. Wakati nasoma shule ya Ulu Mchanganyiko. Unajua sisi tulikuwa tunaishi pale shule ya Ulu Mchanganyiko pale, tulikuwa tunakaa kota za shule zile. Mimi zangu na dingi yangu alikuwa ni watu wa kusafiri sana. Watu kwenda Maulaya. Unajua Sio kiivo, lakini mimi wazazi wangu sio wamesoma.
Ulikuwa wakishua.
Kwa walikuwa watu wa kwenda ile in and out Maulaya, in and out. Sasa wakaenda Maulaya, unakuwa umeletewa buti, umeletewa nini kitambo hiko. Sasa yule mwalimu mkuu wa pale shule ya Ulu, kwa sababu alikuwa na jealous na sisi yani. Kwa hiyo aliandaa mashahidi wa uongo ambao mimi walikuja kunishuhudia mimi, wanafunzi wenzangu. Mimi nawakumbuka, kuna mmoja anaitwa Saidi, sijui mwingine Abiba, sijui Abiba. Yaani kwamba mimi waliniona mimi nakunya darasani.
Wewe. Juu ya dawati.
Alafu nimeletwa na mashahidi wa uongo. Mimi kitu hicho sijafanya, mimi kitu mpaka leo yani.
Utoka ukasahau.
Sijakaa nikasahau. Alafu mtu kabisa anakuja yani anakushuhudia kabisa, alafu ni uongo yani. Hebu wewe just imagine mtu anakuja kabisa yani anakushuhudia uongo.
Hivi hapo hapo nataka nia ya mwalimu ilikuwa ni nini?
Yaani zile zilikuwa bifu za wazazi. Za yule mwalimu mkuu na wazazi wangu, kwa hiyo kwa wanataka kama yani kunitengenezea mazingira fulani yani yale, unajua ile kitu mimi mpaka leo kimeniasili kisaikolojia, kwa sababu naona hivi huyu mtu mzima inakuwaje anajengea mashahidi wa uongo ja mimi kunishahidia uongo.
Toke pale.
Kitu ambacho mimi sijafanya, alafu
Lakini hapo hapo hicho amini kinyesi na nini kilikuwepo darasani ama hakikuwepo, ilikuwa inazungumzwa?
Yani pale ile shule ya Ulu ilikuwa vipi? Kipindi hiko shule ya Ulu ile sasa umejenga ukuta. Ile pale ilikuwa ni sehemu ya wazi ambapo watu wanatoka huko Mission Kota, wanatoka gerezani wanaenda wanapita katikati ya shule ile, wanaenda uwanja Karume. Na sisi kwa tunakaa mle ndani shule. Kwa hiyo watu mle kwenye yale madarasa, wale wauni wote wanaopita pale ndio wanakuwa sometimes wanaingia mle wanakunya madarasani.
Kwa ni kitu ambacho kilikuwa kinatokea mara kwa mara.
Inatokea mara kwa mara. Umeelewa? Kwa sababu na makundi ya watu ambao lazima wapite pale pale ili kutokuwa kila mtu na akili zake.
Na kila mtu na akili zake.
Umeona? Kwa hiyo sasa ile issue ndio mwalimu mkuu kawasomesha wanafunzi waseme kwamba mimi ndio wameniona nafanya kile kitu.
Kitu ambacho utakao kakisahau.
Yani kitu ambacho kinaniumiza mpaka leo yani.
Safi sana bro, na nikushukuru sana kwa sababu tumefanya interview ambayo inaweza kuwafundisha watu. Nini cha kuwaasa vijana ambao labda wako kwenye madawa ya kulevya na wanajiuliza ni namna gani ya kutoka, lakini hapo hapo kuna mwingine labda ndio yuko kwenye hivyo vishawishi anataka kujaribu, labda amejaribu mara moja, mara mbili, mara tatu, na nini cha kuwaambia?
Da, unajua bwana. Yani mimi kitu kikubwa bwana mshikaji wangu ambacho mimi naweza nikakwambia. Unajua vitu vingine unaweza kuongea ongea sana, mtu anaona kama wewe kama unampigia mbuzi gitaa. Madawa sio mazuri. Wewe kama unaona mimi naongea hii, naona kama mimi naongea na tania nini, kayavute. Wewe ingia ngoma uicheze afu utaona kama ukibaki mzima poa, Mungu anakupenda. Kama ukifa tutakutia kwenye barafu na kuzika. Mimi sina cha kumshauri mtu, lakini ninachomwambia tu kwamba ile sio. Kama unabisha ingia. Au vipi bwana? Ukitoka salama Mungu anakupenda.
Ila sio kitu cha kujaribu.
Sio kitu cha kujaribu yeye, kwa sababu afu pia unajua mambo ya kuiga. Mambo mimi naingia kwenye madawa kutaka kujifanya mimi kama nani, kama Tupac
Tupac Shakur.
au Snoopy.
Snoop Dogg.
Unajikuta unaingia. Kwa hiyo zile issue sio. Mimi mwenyewe kama mimi yani mimi nashukuru Mungu, mimi Mungu amenipenda nini. Nimetumia miaka 15 mpaka leo niko hai. Na kuna a lot of my friend ambao wamekufa tayari kwa sababu ya hiyo.
Kwa sababu ya hiyo.
Kuna wengine mpaka wako jela sasa hivi na miaka mingi hawajatoka mpaka leo.
Kwa sababu alikuwa anafanya matukio kwa ajili ya kupata chochote.
Umeona. Kwa hiyo kwa mtu mwenye akili zake timamu au vipi? Hata bange. Unajua watu wengine wanaweza kufanya wanavuta bange wanajiona wajanja. Bangi nao ni madawa yale yale na ni uchizi ule ule tu. Umenyelewa eh? Kwa hiyo hata mtu kama anajua anavuta bangi anajua yeye mjanja sio mjanja. Sisi bangi tumezivuta kinoma.
Na namna faida yoyote tulioipata ni mwisho wake tukaja kuvuta unga tu. Kwa hiyo yani uvutaji bangi ni process ya kuja kuvuta unga.
Ukitoka kwenye bangi utaona upate ile stimu unayoitaka, utaitafuta kwenye unga. Safi sana. Bro, wewe unafuatilia industry ya music sasa hivi Tanzania ilivyo, ni msanii gani ambao wewe kwa sasa hivi anakufurahisha au unaona kwamba anautendea haki muziki wetu wa Tanzania?
Mimi mshikaji wangu bwana, mimi muziki ninavyoangalia mimi naona wote wapo kipesa pesa tu. Yaani wana wasanii wengi hapa. Wengi wanaimba ili wapate hela, lakini kuna baadhi, huyu mtoto huko Ntawa huyu.
Ntawa ya.
Kuna vitu sometime ameimba mimi kama vinanikuna hivi sometime. Nay
Ni wa mtego ya.
Nay anajaribu kuimba. Roma anajaribu kuimba. Unajua eh? Unajua sometime unajua unamrespect yule mtu ambaye anakuwa anaimba kitu, aimbi kwa sababu yapate hela.
Kuelimisha.
Anaimba ili kusaidia watu wengine. Naye anaimba. Wapo wana muziki wengi, wapo bongo wazuri wanaimba message, lakini sasa naona kama wabongo nao akili zao wanapenda vitu ambavyo havina mpango. Umeona?
Ukiwapelekea message sana wanakuona mieyusho.
Lakini mimi nawaambia wanangu wakaze tu.
Kila kitu kitaeleweka.
Wakaze kwa sababu hata Roma yenyewe haijajengwa kwa siku moja. Ni wakaze, waimbe message ziwasaidie watu. Ambao wataimba hizi nyimbo za kufurahisha kwa kumfurahisha mtu kwa leo, waendelee tu kuimba kwa sababu ndio wamepangiwa wafanye hivyo, waendelee kufanya hivyo. Lakini wana muziki kama wanaokutajia wapo.
Kabisa. Tutegemee kuingia labda kwenye siasa mtu kama wewe, na ukiingia kwenye siasa unaweza ukaingia kwenye chama kipi?
Bwana, mimi kwa kweli mimi nilikuwa naipenda Chadema bwana. Chadema mimi nilikuwa naipenda.
Ulikuwa unaipenda, ina maana kuwa sasa hivi uipendi?
Sio kama siipendi. Kwa sababu mimi najua mimi napenda changamoto. Mimi napenda wale watu ambao kwa sababu mimi nimeishi changamoto au vipi? Kwa hiyo mimi napenda wale watu ambao wenye mawazo tofauti. Mimi rafiki yangu ni mwenye mawazo tofauti. Kwa hiyo anza kuta watu 100 hapa wanawaza kitu kimoja, lakini mimi naambia mimi sipo huko.
Lazima uwe mpinzani.
Yani mimi ndo nilivyo yani. Yani mimi napenda kujua kitu kiundani yani. Umeona, sio kama Chama cha Mapinduzi sikipendi, hapana. Nasema naipenda Chama cha Upinzani Chadema kwa sababu kile chama kinaleta changamoto. Au vipi eh? Kwa hiyo kinavyoleta changamoto, kwa maana hiyo changamoto zinajenga, changamoto hazibomoi. Sasa nategemea watu wengine hao kama unazichukua changamoto kinegative ndo tatizo. Umeona, lakini kama unaichukulia changamoto katika positive way, mnakuwa mnajenga nchi ambayo iko imara.
Au sio? Mimi nikushukuru sana bro, na nishukuru kwa muda wako na vitu kama hivyo. Neno moja la kuacha nao watazamaji wetu.
Mimi watazamaji, mimi sina mambo mengi sana kuambia. Nachowaambia tu muwe makini bwana. Yaani muwe makini, mjiangalie sana huko mitaani kwenu huko. Muona muishi kwa amani. Muona bwana, kama una kijana wako unamwona anabadilika badilika, jaribu kumchunguza, kumuuliza, kumsaidia. Muona bwana, tabia tu za kusemana semana, tabia za kimbea mbea nazo sio nzuri. Sina mengi ya kuambia, ni hayo tu machache, lakini lazima muangalie yani kwamba tunaweza tukajenga vipi nchi yetu pamoja kwa upendo na amani, sio?
Au sio? Ni kitu gani kwenye maisha sasa hivi unapigana nacho? Yaani kusema kwamba hichi ndo kitu unapigana nacho sasa hivi kwenye maisha.
Mimi sasa hivi unajua kama sasa hivi unaongea na mimi, mimi ni investor. Mimi namiliki hoteli. Na hoteli ambayo najenga Kigamboni inaitwa African Mandem, ambao nipo mimi na wawekezaji yani ambao mimi nimeweza hivi hivi mtoka kwenye uteja, lakini nimeweza kuongea na Waingereza wakanielewa, wakatoa zaidi ya bilioni 4.
Wewe. Huyu bro ana vitu vingi sana ambavyo nadhani pia tulikuwa tujavizungumzia. Hapo hapo kutoka kwenye uteja mpaka kumiliki, ni hiyo ni 5 star sasa tumaanisha ya bilioni 4. Iliwezekana vipi?
Ukweli tu. Yaani ukweli, ndio maana nakwambia na vitu vingi, yani kama utapata muda hata ukatembea sehemu yangu ukapati tu, mimi napati paka pati 50.
Wewe.
Pati 1 inaweza kafika paka pati 50 huko. Mwenge pale napiga debe. Peku peku yani, napiga debe, napiga watu debe Mwenge pale kituoni. Watu kibao wananijua.
Wewe.
Peku peku yani nimezalolika hadi na kuku. Kuku akiniona yule pale mteja.
Leo hii ndo mtu ambaye unaenda kumiliki bilioni ngapi? Umesema hoteli ya bilioni na inajengwa Kigamboni.
Najenga Kigamboni, alafu vile vile nasaidia watu, nimeajiri watu pale pale katika sehemu ambayo mimi nipo. Sio zaidi ya watu labda 150 kila siku wanapata daily bread kupitia mimi.
Sio kinyonge. Na mimi kwenye hao watu 150 mimi naongezeka na kuwa mtu wa 151. Kwa hiyo msishangae kuanzia sasa hivi Mapromo ana shine.
Yaani sio utani ninavyokuambia. Yaani nachowaambia acha dharau tu bongo.
Usimdharau.
Usimdharau mtu, binadamu sio mbwa. Mimi nishaitiwa dharau, kuna watu wengine wakaniangalia hapo na wanakula kona. Sio ndugu, sio nani, sio nani, sio nani. Yaani nimejifunza vitu vingi sana kuishi na walimwengu.
Bro, najua una mengi. Yaani sijui hata nianzie wapi, lakini acha tuifanye kwamba hii iwe part 1, then mimi nitajitahidi kukuletea part 2 nikiwa site kwake ambako anaijenga hiyo hoteli ambayo wewe utaenda kuona kila kitu ambaye unatufuatilia. Kikubwa wewe fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata hivyo vyote ambavyo mimi nitakuwa nakuletea kuanzia sasa hivi. Mimi naitwa Mr. Mapromo, mpaka wakati mwingine. Bye bye. Asante sana bro.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.